Ndio anawapa tanzanite, ndio anawapa dhahabu, ndio anawapa hiki. Sikilizeni Biblia, Mungu ni mwema kwa watu wangapi? Mikononi hata mamajambazi Mungu huwapa vitu vingapi? Unafikiri ni zile njuga za yule mganga? Unafikiri ni kupiga ramli? Unafikiri ni charo walizozipata? Hapana. Kwa sababu Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Freemason. Ni mali ya nani? Ya Bwana. Katika kitabu cha Hagai 2 mstari wa 8 Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya. Halafu leo mtu anasimama anasema wapagani wanapewa mali na Freemason. Maana yake ni kwamba ni mawakala wa shetani. Kwa hiyo shetani anawapa mali, anawapa cheo, anawapa hiki na hiki na kile. Ni udanganyifu, hiyo ni barakoa. Mungu wako anawapa mali watu wangapi? Wote. That is a delusion. Huo ni udanganyifu mkubwa. Na ndio maana watu wamejaa leo makanisani eti Mungu awapatie, na wengine wanahubiria mpaka wanasema ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakujaza mali, atafanya hiki na kile. Alafu anasema ehe, unaona wale wapagani wanatoa kafara kwa shetani, wale wapagani wanafanya hiki na kile, ndio maana shetani anawapa. Shetani hana uwezo wa kuumba hata mchanga. Na ndio maana wanazungumza na watu wa Mungu siku zote, wale wanaotoa zaka na sadaka ili waje wapate zaidi. Hiyo sio Biblia, hiyo ni biko. Mambo ya biko peleka kwa biko. Hii sio kamari hii. Na hivyo watu wamejikunja kurudisha zaka, kurudisha sadaka, kutoa sadaka ili wakiwa na matazamio Mungu ajaze noti mfukoni. That is biko. Tutakuja kuiona ndani ya juma hili. Hakuna uasi mkubwa kama huo. We have nothing to give. Hatuna chochote cha kutoa. Kila kitu kinatoka kwa Bwana. Hatuiti kuwa waaminifu ili Mungu atupandishe cheo, ili Mungu atupatie afya, ili Mungu atupatie wachumba. Na ndio maana wengine wamekazana wanasema, unajua msichana ukiwa mwaminifu lazima uolewe. Hatuna fungu hilo kwamba wewe mwaminifu mpaka uolewe. We don't have that text. Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwani watu wanaoolewa leo ni waaminifu? Si wengine wana machi ndani ya kanisa la Mwenge hapa, lakini walishabadilisha engine. Wametoa ya RAV4 wakapiga ya Land Cruiser. Wakatoa hiyo wakapiga ya Suzuki. Wameshabadilisha engine, lakini ndio panda pole pole, panda pole pole dada, ni mwendo wa ndoa, ni mwendo wa. Na watu wengine wakiwaona wanajua huyu amevaa vazi la bibi harusi, lakini ni mchafu, hana usafi wowote, lakini ndio wanafunga ndoa pia. Alafu unamwambia binti ukiwa mwaminifu utaolewa. Maana yake ni nini? That is barakoa. Ni udanganyifu. Tutakuja kuona huko baadaye. Tumeitwa kuwa waaminifu kwa kuwa Baba yetu ana tabia ya uaminifu. Tujaitwa kuwa waaminifu ili atujaze noti, atupatie afya njema. Maana Mungu anawapa watu wangapi? Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. The nature of true revival. Mungu anapoleta neno, maana yake anataka tuelewe, anarudisha uelewa wa kweli, kuondoa udanganyifu wa shetani. Na ndio maana watu wanaojikunja kurudisha zaka na sadaka ili waje wabarikiwe, miaka 3, 4, 5, hata nyumba hana ya chumba kimoja na sebule, lakini mwaminifu. Na mwingine sio mwaminifu, ana majumba kila mahala. Ndio maana wanasikitika wale wanaofunga na kuomba ili wanunue gari, ili wajenge nyumba. Na kuna wengine hata hawajui kufunga na kuomba, na hata mlango wa kanisa hawajui, wana magari na wana majumba. Hivi Mungu wako ni mdogo kiasi hicho? Kwenye masuala ya uamsho na matengenezo hatunahitaji kujua the reality. When we are revived, heaven becomes real.
Mbingu zinakuwa halisia. Ndio maana Yesu alisema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, let them know you. Kwamba Mungu wa Wakristo ni Mungu wa Waislamu, Mungu wa Wakristo ni Mungu wa Wabuza, Mungu wa Wakristo, Mungu wa Washinto, watu wa mataifa yote. Ndio maana kuna matajiri China, ingawa sio Wakristo, anao Korea, anao Japani, anao popote, anao Warabuni, and they are non-Christians. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45.
Biblia inasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema,
Inasema yeye anaangaza jua lake waovu na wema. Na ni kweli hapa Dar es Salaam, kwani jua lake linawakia Wakristo tu peke yao? Linaangaza kwa Wasabato pekee, wa Adventista. Na pia anafanyaje msomaji?
huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Analeta mvua kwa wenye haki na wasio na nini. Ndio maana hata waovu wakilima matikiti maji wanapata, wakifuga mifugo wanapata. Halafu leo unamfanya Mungu kuwa wa Wakristo pekee. Ukiwaona wanayo unasema wamepewa na Freemason. Mungu ni mkamilifu. Katika temporal blessings, baraka za kitambo hizi, afya, mali, sijui nini, Mungu ametoa bila upendeleo. Ndio maana usihangaike na ukadhani ya kwamba ukiwa Mkristo mwaminifu atakujaza hiki na kile. Hapana. Ndio maana tukiugua tunaugua wote, mpaka na wapagani. Tunalazwa hata na wapagani wanalazwa. Kama ni kutuponya anaponya pia na wale watu. Mungu hana upendeleo. Hiyo ndio anayehubiri namna hiyo ili amuondoe Mungu kiasi hicho, anamtoa. Huyo ndio udanganyifu wa shetani. To misrepresent God, kumleta, kumwakilisha Mungu vibaya kwa watu. Mungu si mwema. Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, ili uweze kutii neno la Mungu, uwe mwaminifu alichosema, mpaka utambue Mungu wako ni mwema. Hata kama huwezi kujua kinachoendelea kwa wakati huu, Mungu ni mwema. Hivyo ndivyo anavyomshtaki Mungu kwetu. Mungu wako ni mwovu. Lakini wakati huo huo anatushitaki sisi kwa Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 10. Ufunuo 12 na mstari wa 10. Soma haraka. Ufunuo 12 mstari wa 10. Anatushtaki sisi kwa Mungu. Akija kwetu anamshtaki Mungu kwetu, anamueleza vibaya kwetu. Na akienda kwa Mungu anatueleza vibaya kwa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Sauti ikisema, Mshitaki wa nani? Shetani ni mshitaki.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku,
Anatushitaki mbele za Mungu muda gani na muda gani?
mchana na usiku.
Mchana na usiku. Ndio maana Petro akaandika waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8, hatutasoma. Shetani ni mshitaki, anaunguruma kama simba, ndiye anayeshtaki. Na unaweza ukaona mfano alioufanya. Angalia mfano alioufanya msomaji. Nenda kwenye Ayubu sura ya kwanza, usome mstari wa 8 na mstari wa 9. Kisha uende sura ya pili ya Ayubu, msome mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Ni mshitaki. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Akienda kwa Mungu anatushitaki. Akija kwetu anamshtaki Mungu kwetu. Yaani siku zote anafanya hivyo. Sema kwa Mungu afanikiwi kama ambavyo alishindwa kufanikiwa, lakini anapofanikiwaje, anapokwenda kwa Mungu anapata ruksa fulani. Naomba uje usikize vizuri. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kamwambiaje? Umemuona Ayubu lakini
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mkamilifu, mwelekevu. Ayubu alikuwa tena amesema with integrity, mwaminifu, mwelekevu, neno upright. He stands tall, stands out.
stands up. Huyo ndio Ayubu ambaye siku zote kwenye neno la Bwana hawezi kuinama. Yeye ana ujasiri wa kuliishi, ni mwelekevu, halafu ni mwaminifu, integrity. Na shetani akamwambiaje mstari wa 9?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuwamcha Bwana bure?
Kwani Ayubu anakuabudu bure? Subutu. Ayubu amegundua kumwabudu Mungu kunalipa. Sasa unaona hapo anaanza kuorodhesha, umempatia uzao, umempatia mali, umempatia afya, umempa hiki. Kwani Ayubu anakuabudu bure? Na ndio leo hiyo dini inayoendelea leo. Na niwahi kuona mtu mmoja anahubiri kwenye runinga, anasema unajua tumechoka kumwabudu Mungu asiyetupatia vitu. Tunahitaji Mungu wa miujiza. Tena wako hapo wanampamba yule anayeitwa nabii feki atakayekuja kuhutubia, na hawa ni wapambe wake, wanajadili tena kwenye television mojawapo ya nchi yetu hii. Kwa hivyo kuabudu Mungu bila kupata, hiyo ni hasara. Na hiyo ndiyo akili ya shetani. Kama Mungu ni mwaminifu, kama Mungu anakupenda, huwezi kumwabudu na usipate. Na anamwambia kwani anakuabudu bure? Si umempatia moja, umempatia mbili, umempatia tatu. Mungu akamwambia wewe, uaminifu wa Ayubu haujajengwa kwenye vitu. Haleluya. Akamwambia ruksa, nenda uviondoe, nimekuruhusu. Kaenda akaondoa mifugo, kaenda akaondoa watoto. Sisi mara nyingi tukifika hapo, Bwana ametoa na Bwana amefanyaje? Hiyo lugha haisemwi na mtu aliyeshiba wali maharage. Hivi umewahi kweli unazika watoto wako wote 10 siku moja, majeneza yote? Mara nyingi wanasikiliza wale wanaotamka hiyo kauli ni wale walioandaa wasifu wa marehemu, sio aliyefiwa anayesema hapa. Uchunguza tu uangalie, ile kauli haisemwi na mtu aliyeshiba wali na maharage. Huyo ndio Ayubu. Yaani maana yake ni kwamba the integrity of Job, uaminifu wa Ayubu goes below poverty. Yaani ni mwaminifu kiasi kwamba unaweza ukamshusha kwenye umasikini na bado uaminifu wake hautashuka. Ukimwondolea mwenzi wa maisha anabaki ni mwaminifu. Ukimwondolea watoto wake anabaki ni mwaminifu. That is the integrity. Aliporudi sura ya 2 mstari ule wa 3 hadi mstari wa 6, Noja Mungu anakutana anamwambia, umeona Ayubu ni chuma cha pua. Haleluya kanisa. Soma sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kamwambiaje?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndio. Kamilifu na mwelekevu. Anamcha Mungu na anajitenga na uovu.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake,
Hata sasa ameshikamana na utimilifu wake.
ujapokuwa
Ulinichochea.
ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Ndipo lugha imetumika hapo, ulinichochea, lakini maana yake ni kwamba ulimshtaki kwangu ili nimwangamize pasipo nini? Akienda kwa Mungu ananishtaki mimi, anakushtaki wewe, ili Mungu atuangamize. That is Satan. Aliposikia hivyo, mpaka mstari wa 6, sikiliza.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Kamwambiaje? Ngozi
Ngozi.
kwa kuwa Mungu amesema Ayubu ni mkamilifu, anamwambia ukamilifu wa Ayubu unaweza ukaenda umbali gani? Does it go below his skin? Hivi uaminifu wa Ayubu unaweza ukashuka chini ya ngozi? Nipe ruhusa niende chini ya ngozi ya Ayubu, niondoe afya yake, nimletee maumivu, niruhusu nishuke. Hapo ndipo Na mke wake akasema, unaweza ukaacha uaminifu. Ayubu akabaki na uaminifu wakati Ibilisi aliporuhusiwa kushuka chini ya ngozi yake. Sio juu ya ngozi, below the skin. Hiki ndicho ambacho Biblia inataka itusaidie kuelewa. Yesu anataka tumfahamu Mungu, tumjue. Ni Mungu aliye mwema tena kwa watu wangapi? Wote. Anatoa mali kwa watu wote. Anatoa afya kwa watu wote. Akileta mvua ni kwa watu wote. Hajawahi kuleta mvua ikanyesha tu kwa Wakristo waaminifu na ikaacha kwa wapagani. Inanyesha mpaka mashamba ya wapagani. Kama inavyoangaza jua kwa wapagani, ndivyo anavyofanya kwa Wakristo waaminifu. Mungu ni mwema. Na ndio maana alizuia mvua kuondoa barakoa kwa akili ya Waisraeli. Kama hiyo barakoa itaondoka kwetu, tutamuona Mungu ni mwema. Uamsho na matengenezo umekusudia kuleta taswira sahihi ya Mungu wako, kwamba Mungu wako ni mwema. Hata wakati moyo unavuja damu, your God is good. Wakati unalia maumivu ya ugonjwa, Mungu wako ni mwema. Sio wale wanaosema Mungu si mwema kwa sababu unaumwa, afadhali ya jana kuliko leo. Mungu nitoe hapa Muhimbili, nitoe hapa KCMC, niondoe kwenye saratani, niondoe kwenye kisukari ili nikutumikie, maana wewe ni mwema. No, that is the wrong image of God. Taswira ya Mungu ni hii: when the devil is allowed to penetrate below the skin and God is still good. Mungu anaporuhusu shetani apita, aruhusu saratani, saratani ikuharibu. Wakati mwingine ni uhalisia wa maisha tu, inakushughulikia, inakushughulikia pressure, inashughulikia kisukari, unashughulikiwa na hiki. Sio kwamba Mungu sio mwema, hatuhitaji kutoka kitandani ili tujue Mungu ni mwema. No, Mungu wako ni mwema wakati mwili unachakaa. That's the right image of your God. Na wengine ili waonekane ni watakatifu sana, unasikia anasema Mungu, nina kazi yako bado ya ujenzi wa kanisa la hapa wapi Mwenge, bado kazi yako inaningojea, niinue kwenye kitanda nikafanye kazi. Wewe unafikiri unaweza ukamuonga Mungu? Ulikuwa wapi na hela zako wakati ule? Kufa taratibu. Mungu wako bado ni mwema, sio mpaka akutoe kitandani. Kama Mungu alikuwa mwema kwa yule jambazi aliyesema unikumbuke katika ufalme wako, je, Mungu alimshusha msalabani? Ninauliza, alimshusha? Lakini alimpatia green card. Unaweza ukaenda kaburini kwa kitambo, lakini Mungu ni mwema. Sio mpaka aondoe HIV AIDS ndipo ujue Mungu amekusamehe. God can forgive you and leave HIV AIDS intact. Bado ni mwema. Wakati unapata ajali miguu yote inakatwa, Mungu wako bado ni mwema. Barakoa inapoondoka, wakati unafukuzwa kazi, uhitaji kuomba Mungu, nisombeeni, mniombee na jamani, wamenitishia kunifukuza kazi, wamenipatia barua, kwa hiyo mfunge na kuomba. Halafu anaishia kufunga na kuomba, baada ya wiki mbili unapewa barua ya kufukuzwa kazi. Unamuelezaje hapo Mungu? Ina maana walioomba wote hawana imani? Watu wanafanya maombi, clear the environment, rekebisha maelekezo, rekebisha mazingira, ndio tujue Mungu ni mwema. Mungu wako ni mwema wakati pumzi inapokoma bado ni mwema. Maana yake ukifahamu hivyo unakuwa na perfect peace, amani na kamilifu, sio ile inayosuguliwa na malaria, inayosumbuliwa na ajali, inayosumbuliwa na ajira, inayosumbuliwa na hasara kwenye biashara. Ndugu zangu, sikilizeni, when you are revived you have the perfect peace. Jesus becomes real in your life.
Yesu anakuwa hai maishani mwako, mnatembea naye. Sio wale watu ambao wanasema jamani njooni mnisalimie, kanisa lisipokuona, wazee wasipokuja muimbili, wasipokuja washiriki, unasema kanisa hilo na ubaguzi na waachia kanisa lao, na umesahau Mungu aliye mwema alikuwa na wewe hapo kwenye kitanda siku zote. Wewe unakufa na washiriki. Kanisa leo limejawa washirikina badala ya washiriki. Washirikina wanataka sana watu, lakini hawamtaki sana Yesu. Wanataka sana vitu vya Yesu and they are not receiving himself. Hawampokei Yesu, wanatamani wapokee vitu vyake. Hao ndio washirikina. That's why we need a revival. Hata kama hatakuja mchungaji kukuona, hata kama hatakuja mzee wa kanisa, hata kama muumini hatakuja, pengine hawakuelewa, pengine mambo yalikuwa kadhaa, lakini wanaelewa, nikiwa mgonjwa, niko ICU, niko nyumbani kwangu, Mungu yuko nami. Hatutazimia mioyo. Taking out away Satan's satanic mask. Mungu wetu anataka atusaidie. And this is the word. Neno ndo linaloondoa barakoa. Israeli walihitaji neno. So he locked down the heaven. The heavens blessings. Mungu akafunga mbingu. Si kwa sababu alitaka kuwakomoa, alikuwa anaondoa barakoa. Sikizeni ndugu zangu, Mungu alikuwa anaondoa barakoa. Atusaidie kuamini neno lake jioni ya leo. Atusaidie kukoma pale alipokoma. Atusaidie kutoweka alama ya kuuliza wakati Mungu ameweka full stop. Let's not question God. We may not have all answers, but we have him. Tuweze tukose majibu yote, lakini tuna Yesu. Kuwa na Yesu sio mpaka ujue kila kinachoendelea. Ameweka kituo. Hebu nisiweke alama ya kuuliza. Na Mungu wetu atubariki, atujalie kumwelewa Mungu alivyo mkamilifu, Mungu alivyo mwema, hata wakati hali yangu ni mbaya kabisa ya kiuchumi, ni mbaya ya kiafya, nimefiwa, sio tu leo, nimefiwa na jana, tena watu wa muhimu. Mungu ni mwema hata napofukuzwa kazi, hata napopata hasara kwenye shughuli zangu. Mungu ni mwema. Hakuna pigo linalomshtua shetani anapoona watu wake wamemwelewa Mungu wao ni mwema. Mungu wetu ni mwema kanisa, na siku zote Bwana ni mwema. Atujalie hivyo. Huu ndio asili na maana kweli ya uamsho. The nature of true revival inatusaidia kufahamu taswira sahihi ya Mungu, uhusiano wake na mtazamo wake kwangu, kwa hali njema na kwa hali mbaya, yuko nasi hata ukamilifu wa dahari. Bwana atujalie. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo.